Na mtazamaji, nao mamia ya wasafiri wanaotumia barabara kuu ya Nakuru kuelekea Nairobi walitatizika kwa siku ya pili mfululizo kufuatia msongamano wa magari katika eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu. Akiongoza operesheni ya kupunguza msongamano huo, kamanda wa trafiki Sarah Koki aliwarai madereva kuzingatia sheria za trafiki ili kupunguza visa vya msongamano. Hali sawia ilishuhudiwa katika kaunti ya Kisumu Ijumaa usiku, huku madereva wakiirai mamlaka ya ujenzi wa barabara nchini KENHA kufanya upanuzi wa barabara ya Kisumu kuelekea Nairobi ili kupunguza msongamano wa mara kwa mara. Laura Otieno na taarifa kamili.
Taswira katika barabara ya Nakuru kuelekea Nairobi Jumamosi asubuhi. Msongamano huu ukisababisha baadhi ya abiria kushuka magari walimokuwa wakisafiria na kutafuta pikipiki. Hii ikiwa ni siku ya pili kwa msongamano huu kushuhudiwa, huku Wakenya wakisafiri dakika za lala salama ili kujumuika na wapendwa wao katika sherehe za Krismasi. Madereva hapa wakiwalaumu wenzao kwa kukiuka sheria za trafiki.
Mtu afuate lane yake, awache kuoverlap. Juu sasa ukiingia kwa gari ya mwenye anapanda na wewe unateremka, utakuta unafunga jam kuanzia chini, wewe ndio unakosi hiyo jam.
Akiendesha operesheni ya kupunguza msongamano huo, kamanda wa trafiki Sarah Koki alitoa wito kwa mamlaka ya usalama wa barabarani NTSA kunoa kucha ili kuwakamata wale wote wanaokiuka sheria za trafiki.
Watu wa NTSA ya kuhakikisha kwamba hakuna overloading, hatutakubali ambao watu wabebwe wakiwa wengi katika barabara kupita kiasi. Kwa hivyo pia tunaangalia sheria za barabara zifuatwe, tukihakikisha ya kwamba hakuna msongamano wa magari barabarani.
Vilevile, barabara ya Kisumu kuelekea Nairobi ilikumbwa na hali sawia Ijumaa usiku ambapo wasafiri walikwama kwenye msongamano kwa zaidi ya saa 3 katika eneo la Rabuor. Licha ya kukiri kuwa hali hiyo ilisababishwa na kukiukwa kwa kanuni za trafiki, madereva waliitaka mamlaka ya ujenzi wa barabara kufanya upanuzi ili kuepuka hali hii.
Inafaa mtu anatumia barabara vile inatakikana. Sasa kwa saizi safari imesimama, hata wenye walikuwa wanaenda Nairobi hawawezi enda. Sasa tunaomba usaidizi pia ya polisi.
Wasafiri wengi zaidi wanatarajiwa barabarani wikendi hii, haswa kuelekea maeneo ya mashinani kwa sherehe za Krismasi na mwaka mpya, huku wadau wa usalama barabarani wakitoa wito kwa kila mmoja kuzingatia sheria za barabarani. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.